Ili apate kumtega, ili apate kuanguka naye dhambini. Sikiliza jioni leo, wewe mwanamke unayejipamba, wewe mwanamke unayepaka wanja, wewe mwanamke unayepaka rangi za kucha, wewe mwanamke unayepaka rangi za midomo, kwa bahati mbaya ungejua ya kwamba ni damu za ndugu zako ambazo shetani amemwaga kwa njia ya ajali, usingerudia tena kupaka. Ni makosa mwanadamu, ni machukizo makubwa mbele za Bwana. Lakini ulimwengu wa leo shetani ameuteka, watu wanafikiri ndio ustaarabu, wanafikiri ndio kupendeza, na wanasifiana, oh, umependeza, umependeza dada, umependeza mwanangu. Wengine wameenda mpaka kwa visuka vitoto vidogo vinaanza kukomaa sura mapema kama kazee, kumbe katoto ka darasa la kwanza kameveshwa rasta, kametolewa manywele, kamebebeshwa mamaimuna, maskini anafundishwa ukahaba. Tangia wakiwa mtoto mdogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua mambo ya wamama ni mengi, lakini jambo tunaloweza kusema ni kwamba pambo lolote analovaa mwanamke, hata pete. Wengine kwenye makanisa wanafunga ndoa, wanasema alama ya uchumba ni pete. Sikiliza mpendwa, pete hautakiwi kuvaa, wala pete haiko kwenye Ukristo. Hautakuta mahali popote kumwona mtu hata Mkristo aliyevaa pete. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtumishi, naomba nifungulie kitabu cha Isaya. Najua wanadamu wa leo ni wadadisi, yaani usiwaambie kitu ambacho ni uongo, wanafuatilia sana. Kwa hiyo naomba tusome, wewe unayenifuatilia, twende tukasome kitabu cha Isaya sura ya 3 tuanzie mstari wa 16.
Mama
Naomba unisikie jioni leo. Ukiamua kuendelea kuvaa hiyo pete, umedanganya ni pete ya ndoa, endelea kuvaa.
Isaya sura ngapi?
Ukiamua kuvua, ni shauri yako, lakini jambo lote
Mapriska abili usaidiane na
Bwana aliwaleta watu wakahubiri kweli, wa kuitii kweli wameitii, na wale wa kushupaza shingo Bwana atawahukumu adhabu ya moto. Ushafungua mtumishi? Naomba nisome kitabu cha Isaya. Wale ambao unatusikiliza, kama unaandika naweza ukaandika, lakini ambaye yamkini umetusikia na tayari tumefika mbali, lakini unatamani kusikiliza mafundisho haya, unatamani kujifunza pamoja nasi, unaweza ukajifunza kwa njia, unaweza ukajifunza kupitia WhatsApp, unaweza ukajifunza kupitia YouTube, unaweza ukajifunza kwa simu za kawaida, kwa njia za meseji za kawaida, kwa kutumia namba ya simu ambayo tutaitaja mwisho. Lakini pia kuna vipeperushi ambao vina namba za simu. Kwa unaweza ukanyosha mkono wewe ambao unatamani kujifunza zaidi zaidi, wewe unaweza ukanyosha mkono mahali ulipo, alafu tukakuletea kipeperushi chenye namba za simu, ili hata ukiwa umetulia nyumbani mida ya saa 2 tunaweza tukajifunza ukiwa nyumbani kwako, ukafungua Biblia yako na sisi tukafungua Biblia yetu, tutakwambia haya, tusome kitabu fulani, tutajifunza mwanzo hata mwisho, tutafungua kitabu kingine mpaka mwisho, utaielewa kweli na hii kweli itakuweka.
huru.
Naomba nisome, nitasoma kitabu cha Isaya sura yake ya 3 ule mstari wa 16. Wale wenzangu na mimi waliovaa pete, naomba mnisikilize kidogo. Najua labda mwingine anaweza akasema hizi ni pete za ndoa, huyu mhubiri anahubiri hajui kama kuna kufunga ndoa. Sikiliza nikwambie, mimi ninayehubiri mbele yako, Bwana amenipa mke, Bwana amenipa watoto na sina pete mkononi mwangu. Kwa nini? Kwa sababu wengi walidanganya kwamba pete kuzuia watu wasio wazinzi. La hasha, watu wanavaa pete mikononi na uzinzi wanafanya kama kawaida.
Kawaida.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Historia ya pete ni pete ni miungu kama zilivyo sanamu nyingine. Walianza kuvaa wafalme wale watu wa Misri walioabudu miungu, wakasema miungu yetu haitakiwi ipotee, kwa hiyo lazima tuiwekee kumbukumbu. Wakabuni namna ya kuweka kumbukumbu za miungu, wakatengeneza sanamu za kuonekana, baadaye wakabuni nini? Pete za kuvaa wapi? Mikononi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma kitabu cha Isaya sura yake ya 3 mstari wake wa 16.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunasoma Isaya sura ya 3. Naomba we dada au mama unayependa kujipamba, wewe ambaye ni rafiki wa vioo vidogo, rafiki wa marashi, rafiki wa mapambo, cheni, pete, nazungumza habari ya hereni, nazungumza habari ya rangi za kucha, rangi za midomo, naomba unisikilize ili siku ya hukumu ikufikie ukiwa umekwisha kutengeneza. Nasoma Isaya sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na wanatembea kwa shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaha na kuliza njuga zao kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pea za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete zao, pete za masikioni na vikuku na taji zao na dusumari zao na mafurungu na vitambi na vibweta na marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na deboni na shali na vikuku na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwako uvundo. Mpendwa, naweza usinielewe ninachokimaanisha. Biblia inamaanisha leo mwanadamu akiwa duniani anajipulizia manukato mazuri sana, lakini Biblia inasema atakapotupwa kuzimu, kuzimu hamna perfume, kuzimu hamna baby care, kuzimu hamna lotion, kuzimu hamna vioo, kuzimu ni uvundo mtupu, ni harufu mbaya. Ni kama vile watu 1000 waliokufa alafu wakaoza wakawekwa chumba kimoja, ndio harufu ya kuzimu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo waliovaa pete, waliovaa viatu virefu, wengi leo wanavaa viatu wanaita skongongo.
Amen.
Sisi kipindi tunakuwa walikuwa wanaita skuna, maana vinabadilikaga hivi. Tulikuwa tunaita skuna, siku hizi nasikia wanaita skongwino, yaani wana majina mengi, lakini kiatu chochote kilicho kirefu unapokivaa wewe unakuwa sawa na Maimuna. Tabia za Maimuna, muonekano wa chini Maimuna, yeye ana mwanya. Halafu sifa ya pili ya Maimuna, midomo yake amepaka rangi. Sifa ya tatu, kucha zake amepaka rangi kucha. Halafu sifa yake ya nne, Maimuna, yeye nguo zake za ndani ni kitobo ambacho kinaacha kitovu nje. Ukiona binti yoyote mtaani anatembea kitovu nje, ikiwa ana chini Maimuna. Bwana Yesu apewe.
Mbona baki?
Sifa yake ya mwisho, Maimuna anavaa viatu virefu hivi wanaita skongo, kana na majina mengi sana. Enzi zetu walikuwa wanaita skuna. Mtu yoyote anayevaa viatu virefu mbele za Bwana ni machukizo, ni chini. Ndio maana anasema binti wa Sayuni wanatembea kwa miendo ya madaha. Mama yoyote au mwanamke anayenisikia, ukivaa kiatu kirefu lazima mwendo wako ubadilike, lazima roho ya majivuno ikujae. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ni mali ya Yezebeli, sio mali ya mwanadamu. Imeletwa duniani na shetani kwa ajili ya kupata watu watakaoenda jehanamu ya moto. Sikiliza jioni leo, tumejifunza vya kutosha, hatuwezi tukavimaliza, lakini Bwana anakusaidie. Roho Mtakatifu akufundishe, Roho Mtakatifu akufunulie na yaliyo machukizo ya Ibilisi. Sasa naomba nimalizie kipengele kimoja. Najua wanaweza sasa wanawake wakauliza au dada zangu wakauliza, sasa kama heleni ni dhambi, mawigi ni tatizo, rasta ni dhambi, kuvaa suruali ni kosa, Biblia ina majibu gani kwa habari ya mwanamke kujipamba? Tumishi, naomba nifungulie kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura yake ya 9,
Twende hivi, twende.
Timotheo wa kwanza sura ya 2, nitaanza kusoma mstari wake wa 9.
Bwana apewe sifa. Tunaongea na watu wafanyabiashara wa Mfaranyaki jioni leo ya kwamba mapambo yoyote ya vito, iwe ni hereni, iwe ni cheni, iwe sijui ni pete, wengine wametoa mpaka pua, wengine wametoa mpaka vitovu, wengine wamevaa kacha, wengine yani kila aina ya takataka.
Fungua. Timotheo.
Sikiliza jioni leo, unachokihubiri sio story tunakupigia, ni neno la Mungu. Ndio maana tunasoma kila tunachokwambia tunakisoma. Kwa nini? Kwa sababu siku utakapokufa utafunguliwa andiko kwa andiko, mstari kwa mstari.
Enoki.
Heri yake mtu yule ambaye leo hii kabla hajavuta pumzi ya mwisho atabadilisha njia zake.
Timotheo 50 Timotheo wa pili.
Leo ambaye kabla hujafa utabadilisha njia zako.
Timotheo ngapi?
Tunasoma kitabu cha Timotheo, Timotheo sura yake ya kwanza, Timotheo sura yake ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya pili, itaanza kusoma mstari wa 8. Tunasoma Timotheo wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wake wa 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Wapendwa, sasa hivi shetani ameleta makanisa mengi. Utasikia kanisa mchungaji ni mwanamke, kanisa lolote ambalo mchungaji ni mwanamke, watu wake haingii mbinguni hata mmoja. Siku ukiingia mbinguni mchungaji wako alikuwa ni mwanamke, utakuwa na haki ya kunishtaki mbinguni na kwamba Yesu, tupa huyu mtu nje ya mti, tupe mara nje ya ufalme, maana alipokuwa duniani alitudanganya. Lakini nahubiri hadharani, nahubiri kila kote ya kwamba mwanamke hapaswi kuwa mchungaji. Na wewe ambaye unaabudu kanisa ambalo mwanamke mchungaji ni mwanamke, au mchungaji anasimama madhabahuni anahubiri, sikiliza, Biblia inasema usishiriki dhambi ya mtu mwingine, hautaingia mbinguni mpendwa. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Walio gerezani jioni lao, walio magerezani sio wote walifanya makosa, wengine walikoseshwa na wengine walifanya mambo hawakujua kama ni makosa. Amba niendelee kwa habari ya mapambo. Amba dada yangu, mama yangu, unitegea sikio vizuri sana hapo. Biblia imetoa maelekezo namna mwanamke anavyopaswa kuvaa, anavyopaswa kujipamba. Imekataza kabisa kusuka nywele, imekataza kufuma mabutu. Wengi hawaelewi, wengi wanapenda, naona kipaji kwa watoto wanatengeneza butu moja upande wa sikio la kushoto na sikio la kulia, hawajui yale ni mapembe, ni pembe za Lusifa. Unamkabidhi huyo mtoto kwa nini? Watu hawajui. Mwisho wa siku analaumu watoto na tabia mbaya, kumbe walishawakabidhi kuzimu mapema tokea wakiwa wadogo.
Anza subiri. Sawa sawa.
Naomba fuatana nami wewe ambao unafuatilia au ambaye unaandika, unaweza ukaandika waraka wa kwanza wa Timotheo, wa Paulo kwa Timotheo sura ya 2 ule mstari wake wa 9. Biblia yangu ina Kiswahili kilichonyoka kabisa, inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri.